Ziwa Victoria kutoka manispaa ya Musoma mkoani Mara wametaka kuwepo kwa mikakati imara ya kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu ndani ya ziwa hilo na kutoruhusu baadhi ya zana za uvuvi zisizofaa kutengenezwa na kuuzwa kwenye maduka. Agustino Mgendi anaarifu zaidi.
Wamesema kuendelea kushamili kwa vitendo vya uvuvi haramu kwa kutumia zana haramu ndani ya ziwa Victoria kunasababishwa na baadhi ya watendaji kuruhusu kutengenezwa na kuuzwa kwa zana hizo katika maduka, hatua ambayo imeelezwa itakuwa ngumu kutokomeza vitendo hivyo. Hatua hiyo inafuatia maafisa uvuvi kwa kushirikiana na askari polisi wa mkoa wa Mara kuendesha operesheni kali ya siku 10 na kufanikiwa kukamata zana haramu ndani ya ziwa Victoria, ambapo ni zaidi ya nyavu haramu 3285 zilizokamatwa na kuteketezwa.
Kwa sababu haiwezekani kwamba dukani hivi vitu viwepo alafu vinauzwa na wanalipia mapato TRA na leseni wanalipia na maliasili, sio kwamba hawajui kwamba kwenye maduka hivi vitu vipo.
Tunashangaa bado vitu vinaendelea kuja madukani, watu wanauza, viwanda vinafanya kazi, lakini sasa matatizo makubwa yanakuwa kwetu.
Kwa hiyo kuchoma sio kusema kwamba labda mnaweza mkapunguza. Upunguzaji ndio zidi, unapokuwa na kamata ndio unazidi kwa vitendo vya haramu vinazidi.
Mkuu wa wilaya Musoma Bwana Zelote Steven amelaani vikali tabia ya kuvua samaki kwa kutumia zana haramu ambazo zimesababisha kupungua kwa samaki ndani ya ziwa Victoria na kuwaomba wananchi kuwafichua wavuvi wanaofanya vitendo hivyo pamoja na kuwabaini watu wanaoingiza zana hizo haramu ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Si mara ya kwanza kuwa na zoezi la namna hii, ni mara kadhaa hatua zimekuwa zimechukuliwa mpaka kufikia hatua hii ya kuja kuteketeza.
Mitego hii iliyo hapa tumekamata kulingana na kanuni namba 66 ya uvuvi ya mwaka 2009.
Athari za kutumia zana haramu kwenye uvuvi ndani ya ziwa Victoria tayari zimeanza kujionyesha kwa kupungua samaki ndani ya ziwa hilo na baadhi ya viwanda vya samaki kupunguza uzalishaji kutokana na kukosekana kwa samaki. Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.